Wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba.
Okay, welcome ladies and gentlemen to my YouTube channel here, MIKEANN'S Reaction. And guys, in Taita Taveta is locked down with the Linda Mwananchi team doing great and a biggest rally in Taita Taveta. And main agenda of Sifuna with his team going in Taita Taveta is that Sifuna is ready to introduce a new party and to say what he will do comes 2027. So watch the way things are going in Taita Taveta, then I will come for more reaction. But remember to give this video a support of subscribing, like, and even comment on this video, please.
Wanauawa, ODM inashirikiana na UDA. Corruption ndani ya serikali, ODM inashirikiana na UDA. Kwa hivyo watu wote wa Raila Amolo Odinga, wale walikuwa wanaheshimu Raila, saa hizi mwelekeo ni Linda Mwana.
Kuja hapa nimetumwa salamu na Kalonzo akaniambia nimsalimie. Mmejua salamu zake. Harambee! Kwa hivyo mkisimama na Mwashako.
Na nikiuliza nyinyi ni kina nani, mnajibu namna gani? Nyinyi ni kina nani? Haya, tunaenda kuanza. Asante. Sasa microphone imekuja vizuri. Harambee! Harambee! Nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Sasa nataka kuchukua hii nafasi mimi kama Danson Mwashako kukaribisha viongozi wa Linda Mwananchi ndani ya kaunti ya Taita Taveta, ndani ya Mwatate constituency, ndani ya Mwatate ward. Mmefurahi? Mnataka kumsikia Sifuna? Ni wangapi wamefurahi kuona Sifuna hapa? Sasa nataka kusema hivi.
Na mambo ya madini, muko na waziri wa madini kutoka hapa Pwani, amewasaidia na mambo ya madini, amewasaidia watu wa Taveta. Msidanganywe, Bwana Ruto ametutesa na mambo ya kodi, ametutesa na mambo mengi, alafu saa hizi wanatembea na mapesa kwa gunia wakisema wanafanya empowerment. Mimi nataka mkuwe kama wale watu wa Ol Kalou. Unajua Ol Kalou? Wakileta hiyo pesa mkule zaidi. Wakishaleta pesa mmekula, wameenda, msema ya pili, mimi ni Waluhya. Tumetoka Luyani, wameniambia nyinyi Wataita Taveta nyinyi ni watu wazuri. Mpaka mmemtia ubunge hapo hapo Taveta. Lakini hakuna heshima. Hakuna heshima, si ndio? Huyo Bwire ni bure. Bwire bu? Bwire bu? Asanteni sana. Sasa
Mwatate kuna shida ya kazi. Vijana hawana kazi, wamama hawana kazi, wazee hawana pesa. Mzee akienda hospitali hakuna pesa ya matibabu. Kijana akienda kusomesha mtoto hakuna pesa ya karo ya shule. Mama akijaribu kusaidia familia yake hakuna hela. Wamama hapa wanaenda mitoni, wanaenda mtoni kuchota maji. Maji kuna shida ya maji, hakuna shida ya maji. Kuna shida ya maji, hakuna shida ya maji. Bado watu wetu hapa Mwatate wanatoka hapa wanaenda mtoni kuchota maji, kubeba maji kwa vichwa. Hiyo ni ungwana, si ungwana? Hiyo ni upumbavu ya serikali, si upumbavu ya serikali? Maji hamwezi letewa hapa Kisha wakati wa kampeni wanarudi hapa ahadi, wanakuja kuambia vitu ahadi, wanawaambia ni kazi iko ahadi, wanaambia wamama wataajiriwa ahadi, wanaambia watu watapewa title deeds. Wangapi hapa wamepata title deeds? Tumechoka kuona Wanataita wakiwa masquatters kwa mashamba zao. Tumechoka kuona Wataita wakiwa na madini, lakini hayo madini hayawasaidii. Hakuna kunufaika kwa haya madini. Ni serikali ndiyo ina benefit kutoka kwa minerals ambazo ziko hapa Mwatate. Lakini tunasema imetosha. Imetosha kuona Ruto State House. Imetosha kuona hao wafisadi hapa nchini Kenya. Wananchi lazima wakomboe hii nchi, na kukomboa hii nchi lazima mjitokeze. Kukomboa hii nchi lazima mchague Mwashako. Kukomboa hii nchi lazima muangalie ndugu yetu Sifuna na macho nzuri. Kukomboa hii nchi lazima muangalie huyo Orengo na macho nzuri. Na kukomboa hii nchi lazima muangalie Babu Owino na macho nzuri. Na tunasema ni babu kwa saa, ni babu kwa saa, na bila babu, bila babu, bila babu, na baada ya baba, baada ya baba hapo pale, baada ya baba, na hapa wamama.
Munanisikia Taita Taveta? Ruto tunampeleka wapi? Ruto tunampeleka wapi? Ruto amemfanyia Raila maajabu, na tunasema kifo cha Raila Amolo Odinga aliyejua ni Rais Ruto, lazima ajibu hiyo maswali. Wangapi wamekubali Ruto lazima ajibu hiyo swali? Jambo la pili, siasa za Raila Amolo Odinga iko katika Linda Mwananchi. Ile chama kingine imekufa, ODM imekufa. ODM wameuza kwa Ruto. Wangapi wanasema ODM nyumbani? Nione hapa, nione, nione, nione. Chama ni Linda, chama ni Linda, chama ni Linda.
Juzi tumeona kule Ol Kalou, tumeona ya kwamba kulinyesha, kulinyesha, kukunyesha, na mawingu yametanda, mvua yuaja. 2027
Mvua yuaja, kutakuwa na mafuriko, mvua itanyesha, kutakuwa na mafuriko, na mafuriko itabeba ufisadi kwenda wapi? Mafuriko itabeba ufisadi kwenda baharini. Mafuriko itabeba abduction kwenda baharini. Mafuriko itabeba ukosefu wa kazi kwenda baharini. Hapa Mwatate mna shida, wananchi wana shida sana. Huyu mama nikimwangalia najua anahangaika, hana shida, hana kazi, biashara yake haifanyi vizuri, ako na shida chungu nzima, anajaribu kusomesha mtoto na hakuna hela. Kiangalia kijana hapa ako kwenye bodaboda, anaamka asubuhi hakuna kazi. Lakini hii serikali ya ufisadi ilitupatia ahadi, walituahidi watatupa kazi. Kijana mgani hapa ako na kazi? Mzee mgani hapa ako na kazi? Mama mgani hapa ako na kazi? Walituambia watatupatia kazi, wanatupatia goons. Kazi yao ni kuajiri vijana wawe kama magoons, walipo shilingi 500, walipo shilingi 1000, kisha wakuje wachukue maisha ya wenzenyu hapa. Mtakubali hamtakubali? Shetani ashi, shetani ashi. Hapa Mwatate kuna shida ya kazi, vijana hawana kazi, wamama hawana kazi, wazee hawana pesa. Mzee akienda hospitali hakuna pesa ya matibabu, kijana akienda kusomesha mtoto hakuna pesa ya karo ya shule, mama akijaribu kusaidia familia yake hakuna hela. Wamama hapa wanaenda mitoni, wanaenda mtoni kuchota maji.
Maji, kuna shida ya maji? Hakuna shida ya maji? Kuna shida ya maji? Hakuna shida ya maji? Bado watu wetu hapa Mwatate wanatoka hapa wanaenda mtoni kuchota maji, kubeba maji kwa vichwa. Hiyo ni ungwana, si ungwana? Hiyo ni upumbavu ya serikali, si upumbavu ya serikali?
Zungumza kitu kimoja tu na ni challenge. Nataka kuwa challenge nyinyi Wadabida hapa leo, haswa vijana. Vijana wa Dabida, mimi nataka kuwauliza swali moja. Siku zote huwa mnalia, mnasema vijana ndio wachukue hii hatamu. Sasa nimewaletea kijana huyu Sifuna, ndio tunataka kuwa president wa Kenya. Mtampigia kura? Mtampigia? Nataka nione kura ya Sifuna hapa kwa vijana wote.
Kichwa niko nayo, miguu ninayo, akili wamechukua, akili wamechukua. Wameniambia vijana leo, walisema sasa niwache kuitwa SG, wanataka kunipea ingine inaitwa HE. Unajua HE? Unajua HE? Hapa Taita Taveta nataka niwashukuru kwa sababu ya huyu kijana.
Okay, welcome back. Here we go, MIKEANN'S REACTION. So guys, Edwin Watenya Sifuna with his team ako pale Taita Taveta, na Edwin Sifuna kuwa pale Taita Taveta asema wazi ya kwamba yupo tayari kwa vita hivi vya kisiasa na kwa uchaguzi ambao ulifanyika juzi pale Ol Kalou. Edwin Sifuna amesema ya kwamba huo ni mwanzo tu, ama hicho ni kitu ambacho watarajie kitaweza kufanyika itakapofika mwaka 2027, na watu wawe tayari kuona ya kwamba Edwin Sifuna ataweza kucome up na kitu kizuri hasa kuweza kuondoa William Ruto kwenye uchaguzi mkuu. Na Edwin Sifuna amesema ya kwamba licha mambo kuwa jinsi yalivyo, gunism na vitu vingine, atazidi kusimama na atazidi kufight kuhakikisha ya kwamba vitu vimeenda sambamba jinsi anavyovihitaji. Na lingine ni kwamba James Orengo, yani kikundi chake chote tu, James Orengo, Edwin Sifuna, Godfrey Osotsi, utapata pia pale Babu Owino wako pale Taita Taveta, na pale kwa hakika kusema kweli the crowd ambayo iko pale inaweza kushtua na inaweza kuwatia watu tumbo joto, kwa sababu hiyo that is the biggest crowd. Na Edwin Sifuna each and every time naweza sema ya kwamba anazidi kupata ule umaarufu na anazidi kuwa mtu ambaye kwa hakika anaweza sema kwamba ni hatari sana kwa President William Ruto, kwa sababu ukiangalia uchaguzi wa juzi ulimpiga sana William Ruto, kwa sababu ule ushindi uliopatikana kwa watu wa UDA, watu wa DCP samahani, ulikuwa ni ushindi ambao ni mkubwa sana, na ulikuwa ninaweza sema kwamba ni pigo kwa President William Ruto, kwa sababu kile ambacho alikitarajia si kile ambacho alikiona, kwa sababu watu walijitokeza wakawa pale. Na Edwin Sifuna akiwa Taita Taveta amesema ya kwamba watatumia mbinu hiyo hiyo kuhakikisha ya kwamba kile ambacho anakihitaji na kimeweza kufaulu, na ye kile ambacho anakitaka ni kuhakikisha kwamba William Ruto na ameenda nyumbani mwaka 2027. Lingine wanasema ya kwamba gharama ya maisha kupanda ni kwa sababu ya uongozi mbaya wa William Samoei Ruto, na Edwin Sifuna amesema ndani ya mwaka mmoja ambao tunakaribia, tunatazamia uchaguzi ufanyike, amesema ya kwamba Wakenya watarajie kitu kizuri kutoka kwake na Wakenya watarajie vitu vikubwa pia kutoka kwake. So guys, wewe unaona vipi hasa hichi kikundi cha Linda Mwananchi? Kwa sababu each and every time kwa hakika kinazidi kupata nguvu, kwa sababu Wycliffe Ambetsa Oparanya pia asema wazi ya kwamba ikienda jinsi itaenda, itamlazimu afanye nini? Itamlazimu aweze Kukiacha chama cha ODM na kujiunga na chama cha Edwin Sifuna ama kikundi cha Edwin Sifuna cha Linda Mwananchi. Na hapo kwa hakika kusema hivyo utaona ya kwamba ni pigo sana kwa kikundi cha ODM, hasa kwa Oburu Odinga na Gladys Wanga na kikundi chake, kwa sababu utaona ya kwamba yeah, so hayo ndiyo mambo jinsi yalivyo.